Kwanza tumshukuru Mungu kwa kukutanisha leo hapa kwa shughuli hii hapa Ikulu ndogo Zanzibar. Lakini la pili, kuwapongeza mlioteuliwa, mliobadilishwa tu nafasi zenu, hakuna uteuzi mpya isipokuwa kwa upande wa mabalozi labda, lakini wengi mmebadilishwa tu nafasi zenu, na shughuli hii ya ubadilishaji ni kwa nia tu ya kuongeza ufanisi ndani ya serikali. Ombi langu kwenu mlio hapa na mnaokwenda kwenye maeneo mapya, najua mlijijenga vizuri kwenye mawizara yenu mliokuwepo, na wengine mmebadilishwa kwenda wizara zingine, lakini serikali ni ile ile, sheria ni zile zile, majukumu tu yanabadilika. Naomba mkawatumie ipasavyo mnaowakuta kule, makatibu wakuu na wataalamu mnaowakuta kule. Wengine kati yenu mmepokonywa tu mamlaka mengine, kwa mfano Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari, habari imetoka tumeipeleka kule kwenye michezo na utamaduni na mambo mengine, habari imeingia kule. Kwa hiyo mtakuwa na kazi kubwa ya kuangalia teknolojia ya habari, na hilo ndio nataka nianze nalo. Kwa kuwa tunakwenda na kasi ya ukuaji wa sekta ya mawasiliano na teknolojia, na sio tu hapa ndani ya nchi, lakini dunia nzima. Lakini pia kama mnavyojua, tumekuja na mkakati wa uchumi wa kidigitali wa kitaifa ambao ukiutizama vizuri mkakati ule unataka shughuli ya peke yake, ni mpana mno na unataka kushughulikiwa peke yake. Sasa experience yangu katika miaka hii mitatu au toka tumeunda wizara hii, nimeona concentration kubwa inakwenda kwenye sekta ya habari, na huku kwengine mnafanya vizuri, lakini hatuendi kwa kasi ile ambayo tunatakiwa tuende. Kwa sasa nimewapoka habari, nimeipeleka kule ili mu concentrate kwenye teknolojia ya habari, na mnajua mikakati yetu, mnajua miradi iliyopo, concentration iwe kule. Lakini vile vile mawasiliano ndani ya nchi na kutunganisha na nje ya nchi. Minara ya simu, nimekuona juzi waziri, na kushukuru umezunguka sana na kuhimiza minara iliyopo ambayo ndio imechukua bajeti ya mwaka huu. Umetaka ikifika kipindi fulani minara yote iwe imemalizika kujengwa. Hilo moja. Lakini pia tuna kazi kubwa ya kufanya TTCL isimame na liwe shirika la kibiashara hasa, vile vile shirika la posta na simu. Lakini tuna kazi ya kujiunganisha sisi na nchi jirani kupitia broadband yetu Mkonga, ambayo tumefanya kazi nzuri, lakini bado tunatakiwa kufanya kazi nzuri. Ndani ya nchi hapa tunazungumza masuala ya satellite, na hiyo ndio kazi kubwa sana. Kwa hiyo nataka waziri na timu yako, katibu mkuu na timu zenu, mkashughulike sana kwenye mambo hayo, na ndio maana habari nimeitoa kwenu nikaipeleka kwenye michezo, mambo ya sanaa na mambo mengine. Sasa niende huko Profesa Palamagamba Kabudi, nimeipitia vizuri CV yako, kumbe we ni mwanahabari, pamoja na kwamba ni mtu wa sheria, lakini pia ni mwanahabari. Kwa hiyo nimekupeleka pale ku beef up ile sekta ya habari ambayo nimeihamisha, nimeipeleka. Na kwa uzoefu wako, jinsi unavyozungumza na uanahabari wako na uanasheria, nahisi utakwenda vizuri sana na hii sekta ya habari. Kule kwenye sekta ya michezo na sanaa zao, kijana yupo Hamisi Mwinjuma yuko wapi? Kijana yuko huyo hapo. Mpe msukumo aende akaisimamie vizuri hiyo sekta, wewe ukiwa hapa juu supervisor, lakini kamata sekta ya habari. Unajua vizuri changamoto zilizoko, malalamiko yao, nenda kaikamata sekta ya habari. Alafu mambo mengine kijana wewe atakwenda mbio nayo. Kwa upande wa sekta ya Ndumbaro, wewe sio mwanahabari, wewe mwanasheria haswa haswa.
Na najua ulishajitayarisha vizuri na CHAN na AFCON kwa sababu ni mwanamichezo pia. Lakini nikaona bora urudi kwenye sheria. Urudi kwenye sheria kwa sababu matayarisho yale uliyafanya vizuri na naibu waziri na timu iliyopo wataendeleza vizuri sana. Kwa hiyo wewe nenda kaisimamie tena sheria alikoondoka Profesa Kabudi. Nenda pale kasimamie. Kipindi hiki tulichopo unatakiwa uwe macho sana na mambo ya sheria. Kuna madai mengi mengi huko yata involve sheria, uwe sharp kwenye kuya-identify, kuya-analyze na kutoa majibu ya hayo mambo. Kwa hiyo nenda kasimame vyema huko. Mambo ya CHAN na AFCON utaingia, lakini umesha train vijana uzuri, umeanza miradi ya AFCON vizuri, na ni imani yangu kwamba itakwenda kumalizwa, itakwenda kutekelezwa vizuri. Kwa nenda kaingie deep down kwenye sheria kwenye kipindi hiki. Dada Aisha, ninakuondosha hapa na kuweka hapa na kuweka hapa, lakini ndio kazi za serikali. Nimekupeleka mifugo na uvuvi. Sasa hiyo high heel ikavuke. Zile jeans ulikozificha kazifukue. Sekta yako ni mifugo na uvuvi. Unawajua wafugaji wetu walivyo na makero ya kuingia kwenye hifadhi, makero ya kwenda kula mihogo ya watu na mahindi ya watu, mambo mengi. Na kule kwenye uvuvi, blue economy, tunazungumzia blue economy. Kwa hiyo natarajia sasa kile kiti utakiacha na utashuka na wataalamu uende kwenye field ukafanye kazi yako. Na kutakia kila laheri. Masauni, twende ukaimarishe muungano wetu. It's another CV kwa wewe. Lakini pia ndio sababu ya kurudi Kikwajuni sasa ukae muda mrefu pale. Maana sikia watu wanalizengea jimbo. Sasa wewe katika kuimarisha muungano muda wote utakuweko pale. Umefanya kazi nzuri mambo ya ndani, sasa nenda kaimarishe muungano, nenda kwenye mazingira. Kuna wataalamu wazuri pale watakusaidia kwenye mazingira. Kuna safari nyingi sana za mazingira. Tunataka ukarezi sauti, tulinde mazingira yetu kama Waafrika, kama Watanzania. Kwa hiyo kazi nzuri ulioifanya mambo ya ndani, nenda kaifanye kule. It's another CV kwamba nimetoka huku nimeingia huku, japo kwa muda mfupi. Sijawapeleka huko mkapaki, nimewapeleka mkafanye kazi. Kwa hiyo kafanyeni kazi, na kipindi kizuri hiki cha kukaa Kikwajuni na mambo mengine tutanong'ona kwa siri ya kufanya ukiwa huku. Asante. Ulega, unakwenda wapi? Nimekupeleka wapi Ulega? Wizara ya Ujenzi. Muulize Bashungwa kilichompata bungeni huko na miradi yake ya EPC plus F. Sasa nenda kaanzie pale aliporekebisha Bashungwa. EPC plus F yote tuliifuta kwa sababu hatuna uwezo. Na maana kamili ya EPC plus F, anayekubali kuchukua aanze na pesa yake, ajenge na pesa yake. Sasa wanasema EPC plus F pesa itoke serikalini, hiyo hapana. Kwa hiyo nenda kaanzie pale na uendeleze Wizara ya Ujenzi vizuri. Sawa? Haya, nakuamini na nadhani utakwenda kufanya hivyo. Jerry tumeshazungumza. Mary Prisca, kwa sababu wizara yenu imebadilika jina, imebidi na wewe uingie kwenye kiapo. Nendeni kaifanyie kazi vyema hiyo sekta. Lakini manaibu makatibu wakuu na nyinyi, kwa sababu tunakwenda kuimarisha uwakilishi wetu nje ya nchi. Tunataka mabalozi ambao hasa upande wa mabalozi wa kisiasa. Kuna mabalozi wengi wa upande wa kisiasa. Kwenye ubalozi kuna aina mbili, professional, wale foreign service officers ambao wanakuwa alafu wanakwenda huko. Lakini kuna wakwangu wa kisiasa wanaoniwakilisha huko. Sasa kuna wengine waliondoka hapa wakiwa almost wamesha retire, Wamechoka, wengine walibakisha muda mdogo. Kwa hiyo tunawarudisha waje watunge mkono kwenye kampeni za uchaguzi huko, na tunapeleka new blood iende ikatuwakilishe huko. Lakini maeneo mengine mtakako kwenda si maeneo tulivu, ni maeneo yenye kikiri kikiri, na nimechagua kwa sifa. Wengi wenu ni wale wenye foundation ya kiaskari, foundation ya mchaka mchaka. Kwa hiyo nataka muende huko mkaiwakilishe Tanzania vyema, lakini wengine wenu mtakwenda kwenye frontline states, zile nchi sita ambazo tulipambana kwenye liberation ya Afrika, lakini hali yetu ya kisiasa si nzuri kwa sasa. Kuna mikiki mikiki, kwa mfano Mozambiki na maeneo mengine. Kwa tunataka mkaweke nguvu hasa kwenye hizo liberation states, mkaweke nguvu, mhakikishe tunasimama vyema. Kwa hiyo ndio maana tumechagua baseline ya uaskari, muende huko. Wengine waliobaki ni nani? Makoba alikuwa msemaji mkuu wa serikali, lakini mtu akikutizama hivi wewe ni foreign service officer. Kwa hiyo nimeona uende kwenye field ambayo unaiweza vizuri. Dr. Janabi yuko hapa? Upo? Haya. Dr. Janabi, kwanza hongera kwa kuvunja rekodi jana kwenye mitandao. Naambiwa rekodi iliyokuwa ikitamba ni rekodi yangu nilipompa kiti changu cha urais ule msichana. Siku nafungua sijui kitu gani cha Azam TV. Lakini jana Janabi kavunja rekodi, kanipita kwa mitandao ilivyo basti. Kwa hiyo hongera sana. Nimekuteua kuwa mshauri wa rais mambo ya afya, lakini bado nataka utupe jicho Muhimbili. Lakini jengine tatoa siri ya papa. Tumeangalia CV nyingi, nilikuwa na CV kama 5 za wenzio, tukaona yako tunaweza kuipeleka kwenye competition ile ya WHO. Kwa hiyo tunakutayarisha kwenda huko. Wakati ukifika tutapeleka huko CV yako na tutakuingiza kwenye competition. Kwa from now onwards jiandae kwa hilo. Pamoja na ushauri wa rais, lakini tunakuelekeza huko pia. Kwa hiyo jiandae kwa hilo. Mengine yalobaki basi niwatakie kila laheri. Nataka mkafanye kazi vizuri. Mwaka huu ndio wa kuonesha kwamba serikali ipo na tunafanya kazi. Kashirikiane na mtakao wakuta mfanye kazi vizuri, sio mlowapa tu, hata wengine mlioko hapa mmeanza kurelax huko. Nendeni mkafanye kazi, lindeni majimbo, lakini nendeni mkafanye kazi pia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwapongeze tena wote kwa uteuzi, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.